Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, Dominika ya tano ya Pasaka ya mwaka B wa Kanisa, tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2024. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 hadi 31. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 3 aya 18 hadi 24, na Injili ni ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa kukaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Karibuni sasa tusikilize tafakari. Ujumbe mkuu wa leo, neno la Mungu linatualika kutengeneza muunganiko wa karibu na Mungu wetu aliye mtakatifu katika Kristo Yesu, ili atusaidie kuzaa matunda yaliyo bora. Ndugu zangu, kwa sakramenti ya ubatizo sisi sote tunafanywa kuwa matawi ya mzabibu yanayozaa kwa kufanywa kuwa Wakristo, yani wafuasi wa Kristo. Na hivyo basi, kwa kutenda matendo mema tunaendelea kupaliliwa na kusafishwa na kuendelea kupata baraka za Kristo mfufuka kama matunda kutoka katika matawi ya mzabibu yazaayo. Kinyume na hapo, tunapotenda dhambi tunakataliwa na Kristo kwa kuondolewa katika mzabibu kama matawi yasiyozaa. Ndugu zangu, leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kuwa yeye ni mzabibu, sisi ni matawi ya mzabibu huo. Na hivyo tukibaki katika muunganiko naye tunazaa matunda mengi. Kama tunavyojua kuwa tawi la mti hukaa kwenye shina lake, na pasipo shina hakuna tawi.
Hivyo basi, kwa ubatizo wetu sisi ni watoto wa Mungu katika Kristo. Kwa hiyo tunahaswa kujishikamanisha na Kristo kama watoto wake muda wote. Kama ambavyo tawi linapomeguka katika shina haliwezi kuendelea kuishi, yani hufa. Hali kadhalika nasi tutambue kwamba tunapotenda dhambi tunajitenga na Kristo ambaye ni shina letu. Kwa maana hiyo, binadamu hujiua au hujitenga na Kristo pale anapotenda dhambi. Kumbe basi, tunaalikwa kuacha kutenda dhambi ili kujishikamanisha naye, kama ambavyo anatufundisha kuwa tukiacha dhambi, lolote tutakalomwomba atatupatia. Hivyo basi, ndugu zangu, niwaalike tena kuendelea kutafakari neno hili ili litusaidie katika maisha yetu haya, ili tugeuke na tuenende kulingana na ahadi zetu za ubatizo, kwani kinyume na hapo tunajitenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi tujitahidi kuacha matendo hayo mabaya ili tusalipo Mungu atujibu kulingana na uhitaji wetu, kama ambavyo somo la kwanza na la pili yanavyotuasa kuto kukata tamaa katika kufanya kazi ya Mungu, yani kutenda yale yanayompendeza Mungu, hata kama tukikataliwa na watu, kama Mtume Paulo alivyokataliwa na mitume wa Yesu kwanza. Kikubwa tuwe na ujasiri tukijua kuwa tunafanya kazi ya Mungu. Tudumu katika imani thabiti kwa Mungu na upendo wa dhati kati yetu. Ndugu zangu katika Kristo, tuwe wajasiri pasipo kukatishwa tamaa katika kufanya kazi ya Kristo aliyotuachia ya kuendeleza safari ya ukombozi kwa watu wake. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Aristides Gamale kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ninayosoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.